Fema Club na Fema Radio Show.
Karibu sana msikilizaji wa Fema Radio Show, nikukaribishe katika kipindi hiki cha vijana. Kwa takriban wiki 18 tumekuwa tukizungumza masuala tofauti tofauti yanayohusu vijana. Tulikuwa tuna msimu wa 5 ambao ulikuwa umejikita kwenye kuzungumza masuala ya kilimo, mnyororo wa thamani kwenye kilimo, na mwisho kabisa tukawa tumemalizia kwa kuzungumza masuala ya uongozi, vijana wanavyoweza kushiriki kwenye uongozi na masuala mbalimbali yanayohusu jamii nchini Tanzania. Lakini leo basi Fema Radio Show ya inaanzisha msimu mwingine, tunajua hapa bandika bandua ya, na msimu huu basi tutakuwa tumejikita kwenye kuangalia swala zima la kilimo, lakini kwa upande wa umuhimu wa vijana kuwepo kwenye vikundi kama wanataka kufanya kilimo kama biashara. Na pia tutakuwa tumefahamu kuna sera tofauti tofauti, lakini pia kuna matamko na maneno ambayo yamekuwa yakizungumzwa na wanasiasa, asasi na vikundi mbalimbali kwamba kuna umuhimu sasa wa vijana kukaa pamoja ili waweze kupata rasilimali za uzalishaji pamoja, lakini pia vitu kama mikopo, kumekuwa kuna msisitizo mkubwa sana wa kuanzisha kwa SACCOS na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Fema Radio Show kwa msimu huu basi tutakuwa tunazungumza masuala mazima ya vikundi, na tukizungumza ni jinsi gani basi mtu anaweza kaanzisha kikundi akahamasisha wenzake akaanzisha vikundi, lakini vile vile jinsi gani tunaweza tukafanya vikundi hivi basi vikaweza kudumu ya. Na leo basi kutuanzishia msimu huu wa 6 wa Fema Radio Show tutakuwa tunazungumza masuala ya kilimo. Kwa nini tunasisitiza vijana wajihusishe na kilimo? Tuna takwimu nyingi sana na sababu nyingi sana, mojawapo ikiwa kundi hili la vijana nchini Tanzania ni kubwa sana. Kwa takriban naweza tukasema asilimia 65 ya wananchi nchini Tanzania wako chini ya miaka 25 ya, na hiyo ni takwimu tosha kabisa kutuambia kwamba nguvu kazi hii ni kubwa sana, inaweza kujikita kwenye kilimo. Lakini pia duniani kwa sasa hivi kuna uhaba wa chakula, na Tanzania imebahatika kuwa na sehemu kubwa sana ambayo bado haijalimwa na ni ardhi ambayo inaweza kutumiwa kwa ajili ya kilimo. Kwa hiyo Fema Radio Show kwa msimu huu tutakuwa tunazungumza kuhusiana na hilo, na hasa katika kipindi cha leo. Ya msimu huu umeletwa kwako na Best AC, ACT pamoja na ANSAF, lakini bila kusahau Femina ambao ndio tunakuletea mdundo huu wa Fema Radio Show. Na leo basi ndani ya studio kama kawaida uko nami Rebecca Gyumi.
Fema Club na Fema Radio Show.
Ya, na time hapa kama ilivyo kawaida tuna tukamsikilize ripota wangu Shaban Hussein akitokea Kimbiji Kigamboni kwenye kikundi cha Kigamboni Community Center. Amezunguka katika sehemu tofauti tofauti za jiji la Dar es Salaam akiuliza wananchi kujiunga kwa vijana kwenye vikundi kutawasaidiaje katika kilimo. Shaban Hussein, karibu sana.
Unasikiliza Fema Radio Show.
Asante sana Rebecca kutoka studio. Leo nipo mitaa ya Kigamboni nikihojiana na vijana mbalimbali kuhusu swala la kujiunga kwenye vikundi katika shughuli za kilimo itawasaidiaje. Hapa nimekutana na kaka mmoja, sijui anaitwa nani. Kaka, habari yako?
Salama tu ndugu mtangazaji.
Jina lako nani?
Mimi naitwa Yusuf Mohamed Parax kutoka hapa Dar es Salaam, Kigamboni.
Je, unachukuliaje kuhusu vijana kujiunga katika vikundi katika shughuli za kilimo itawasaidiaje?
Kwangu mimi naona ni faraja kwa sababu vijana pia ni tunasema watatupata sisi changamoto, sababu na sisi watu wazima tunakuwa tukishakuzeeka tunakuwa tuna nguvu, lakini vijana ndio wataleta changamoto katika swala zima la kulima na kupata mafanikio, kwa sababu Tanzania unaonekana vijana wengi swala la kilimo wanalitupia mbali, lakini katika nchi za zetu zilizoendelea popote duniani hata pia vilimo vinawasaidia.
Mimi naitwa Emmanuel Mosile. Kwa sehemu kubwa na imani itawasaidia sana kwa sababu vikundi vinawasaidia kupata mikopo mbalimbali. Kwa hiyo ina maana mikopo itawawezesha wao kujikimu katika mahitaji yao na maendeleo kwa ujumla katika jamii yao.
Pia katika jamii zao wataleta mchango gani?
Michango itakuwa mikubwa kwa sababu vikundi ni sehemu mojawapo ya ajira kwa vijana. Kwa sababu ukishajiunga katika vikundi ina maana kwamba kuna nafasi mbalimbali zinatokea hilo eneo. Kwa hiyo itawapa support kubwa sana katika maendeleo. Mtu atatoka stage moja ya kimaendeleo ataenda stage nyingine.
Vijana kujiunga katika shughuli za kilimo kwa vikundi inawasaidia mambo mengi. Mfano, vijana wanapokuwa wamejiunga katika kilimo husaidia hasa yale vitendo vibaya vya mitaani inakuwa hamna, matendo ya kujihusisha na mihadarati, uvutaji wa bangi, kokeni pia inakuwa hamna. Kwa maana hiyo inakuwa inawajenga vyema katika kulijenga taifa hususan katika kilimo, kwa sababu kilimo ni uti wa mgongo.
Vijana kujiunga katika vikundi katika shughuli za kilimo itasaidia.
Kwa sababu kwanza vijana wengi hawana ajira. Kwa hiyo wakijiunga katika shughuli za kilimo watakuwa wataweza kujiendeleza wao kama wao, watajipatia ajira.
Kwa hiyo watajiga katika swala la ajira tu peke yake, so hamna masuala mengine katika jamii ambayo wanaweza kuleta mafanikio mazuri.
Watasaidia jamii katika kupata vyakula, mavazi, malazi katika kilimo. Kwa hiyo wataleta uchumi katika taifa letu wakijishughulisha katika shughuli za kilimo.
Swala zima la kilimo ni zuri, na vijana inabidi kwamba kuwa na mwamko mzima katika kujiunga ili kusudi kuweka nguvu zao sawa na vile vile kuwa na mtazamo ambao utawawezesha wao kama wao kujitegemea kwa baadaye, kwa sababu kupitia kilimo unaweza ukapata mafanikio mengi zaidi kuliko kuwa peke yako, kwa sababu peke yako unaweza ukakwama jambo moja, lakini akiwepo na mwenzako atakushauri kitu kizuri ambacho unaweza ukakichukua kwa muda ule pale na ukaweza kufanikiwa lile jambo ambalo unalotakiwa.
Haya yakiwa maoni ya wananchi ambao wako Dar es Salaam kuhusiana na kile ambacho tunakizungumza leo ndani ya Fema Radio Show, kwa nini vijana na kilimo. Mimi naomba nikuulize swali moja msikilizaji, ya unafahamu kwa kiasi gani kuhusiana na sera za vijana na kilimo? Kwa namna moja au nyingine umewahi kusikia hata sera ambayo inasema kwamba vijana wanatakiwa kuhusishwa au vijana ni muhimu muwepo kwenye vikundi ili muweze kupata rasilimali za uzalishaji au mikopo, vitu kama hivyo? Ningependa sana kupata majibu yako wakati tunaendelea na kipindi hiki cha Fema Radio Show, na ni rahisi sana, andika neno radio, acha nafasi, nijibu kwa kupitia namba ya 0753003001, na mimi basi nitasoma maoni yako hapa hapa ndani ya Fema Radio Show. Muda huu hapa bado niko na ripota wangu Shaban Hussein, na time hapa basi atamleta jipange wetu wa leo, kijana ambaye ana story inayoendana na kile tunachokizungumza leo, kwa nini vijana na kilimo. Shaban Hussein, karibu sana tena ndani ya Fema Radio Show.
Unasikiliza Fema Radio Show.
Jipange. Jipange.
Asante Rebeka kutoka studio. Leo tupo huku maeneo ya Kimbiji huku Kigamboni. Hapa nikutana na kaka mmoja wa mfano ambaye anafanya shughuli za kilimo katika vikundi. Kaka, habari yako?
Habari salama.
Naomba utupe story yako fupi kuhusu masuala ya kilimo.
Mimi kwanza kwa jina naitwa ndugu John Katanaro, ni mkulima wa viazi katika kutoka kata ya Kimbiji, mtaa wa Mikenge. Kwa historia yangu ya kuanza kilimo cha viazi ina muda wa miaka kama 6 mpaka leo nalima, ambapo tulijiunga kikundi. Kwanza tulianzia watu kama 5 na baadaye na wenzetu wakahamasika, tukaongeza tukawa kama 16 hivi. Lakini kila tulipokuwa tunaonyesha mafanikio ya kilimo cha viazi tulizidi kuongezeka, kwa sababu watu walizidi kupenda namna ya kile kilimo chetu na biashara tulikuwa tunafanya. Kwa hiyo watu wakaongezeka mpaka sasa hivi tuko wanachama 30. Kwa mfano mimi nilikuwa nalima heka 1 ya viazi, lakini mpaka nikafikia kulima heka 4 mpaka 4.5 mpaka 5. Na baada ya hapo sisi tulijiunga tena, tukawa tumepata kujiunga na SACCOS, ambayo ile SACCOS ilitusaidia sana sisi wakulima kwa tunapata mikopo kwa ajili ya kilimo.
Funguka shambani, peta maishani.
Je, jamii inayokuzunguka hasa vijana inakuonaje unapojihusisha na swala la kilimo?
Kwa kweli haswa vijana mimi wamekuwa kama ni moja ya mfano, kwa sababu ninapozungumza sasa hivi kuna vijana ambao nasema kama niko Rufiji nimenunua maeneo, kuna vijana wameshanifuata kule na wao tayari sasa hivi wameshaanzisha kilimo cha kulima viazi. Nao vijana kama 4 wameshapata maeneo na wao tayari wanalima viazi na wanapata faida sasa hivi ya viazi.
Funguka shambani, peta maishani.
Na katika shughuli zako za kilimo ni changamoto gani ambazo umekutana nazo na umekubaliana nazo vipi?
Kwa kweli changamoto ni nyingi, na mfano ni haswa tatizo la mbegu na tatizo la, kwa sababu sasa hivi viazi vimehitaji, vingine vinatumia madawa. Sasa changamoto ya wataalamu kidogo ndio inatupa shida kidogo, lakini tunajitahidi hivyo hivyo kukabiliana nayo changamoto.
Sasa wasikilizaji wangependa kujua kwamba hizo changamoto unakabiliana nazo vipi?
Kuna baadhi ya sisi wengine wamepata mafunzo kwa sababu ya kuona, baada ya kuona tuna wataalamu wetu wanakuwa ni haba kutoka serikalini. Kwa hiyo sisi wenyewe kwa wakulima tumekubali kwenda kupewa mafunzo ya kuelimisha kwenye kikundi. Na vile vile tatizo la mbegu tumefanya taratibu za kuwa tunaatikia sisi wenyewe, tunaweka zile mbegu tunapandikiza, halafu baadaye tunasaidiana sisi ndani ya kikundi kwenye kikundi chetu. Kwa hiyo ni moja ambayo changamoto kidogo tunakabiliana nayo. Madawa tumekuwa tunajitahidi, tunachangishana hela katika kikundi chetu, tunakwenda kununua kwa mpigo.
Funguka shambani, Maishani.
Je, unawashauri vipi vijana ambao wamekuwa wakifikiri kilimo ni kwa ajili ya wazee tu na si kwa vijana?
Mimi nawashauri wajiunge na haswa kilimo. Kilimo ni mkombozi. Wasitegemee kupata kazi za ofisini. Sisi wenyewe tulitegemea tutapata kazi za ofisini, lakini tumechemka, lakini tumeona bora turudi kwenye jembe. Kwa hiyo na jembe linatupa faida mojawapo kama hiyo ya kusomesha watoto, kujenga nyumba, kununua maeneo na mambo mengine madogo madogo.
Naam, huyo ndo alikuwa kijana wa mfano ambaye ametuleta mengi kuhusiana na shughuli za kilimo anafanya katika kikundi chake cha huku maeneo ya Kimbiji. Ametueleza mengi, tumeona changamoto, tumeona faida ambazo anazipata, tumeona matokeo ambayo kwa ujumla ni mazuri, kila mtu anaweza akafurahi wala naye akatamani siku moja awe kama kaka hapa ambaye ametueleza. Nikiripoti kutoka huku Kimbiji Kigamboni, ni mimi Shaban Hussein wa Kigamboni Community Center. Kwako Rebecca Studio.
Jipange. Jipange.
Unasikiliza Fema Radio Show.
Asante sana Shabani kwa kazi nzuri kabisa ya kuripoti leo ndani ya Fema Radio Show. Umetisha sana mwanangu, au vipi? Safi kabisa. Muda hapa msikilizaji wa Fema Radio Show ni time ya kwenda kumsikiliza rafiki yetu Bwana Ishi, na katika msimu huu basi anakuja kivingine kabisa, eh? Sio Bwana Ishi yule uliyomzoea. Hem, twende tukamsikilize alafu tutarudi tena ndani ya Fema Radio Show.
Fema Radio Show. Radio Show.
Ruka juu.
He he he. Mwe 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 mwe. He. Ah. Yaani kama masuala ya uongozi ndo hivi, afadhali tu niachie ngazi. Kila kukicha, mara hili, mara hili, mwenyekiti hujafanya hivi, mwenyekiti mara hivi, mwenyekiti la mpaka usiku wa manane napigiwa simu, oh mwenyekiti kuna shida hii. Sasa kuna maana gani mimi ya kuwa kiongozi? Maana nilikuwa najua nikiwa kiongozi ndo muda wa kurelax, kujiachia na waongoza watu kwa mpango. Lakini sasa hizi lawama zimezidi. Kila kukicha mwenyekiti, mwenyekiti, mwenyekiti. Afadhali basi ningekuwa mwenye meza ingejulikana moja kuliko kuwa mwenyekiti. Eh? Yaani lawama juu ya lawama. Eh? Mimi sio boya, eh? Ninafahamu masuala ya vikundi. Najua katika vikundi kuna waongozwa na viongozi. Nafahamu. Na mimi ndio mwenyekiti wa kikundi, sijakataa. Mmenichagua kwa kura nyingi kabisa na wakubali. Lakini hizo lawama zinanikatisha tamaa. Shida iko wapi? Eh? Kama sera ziko wazi. Sera zinaeleza kinagaubaga kabisa kuhusiana na vijana kujiunga kwenye vikundi ili kuweza kupata rasilimali za uzalishaji kwa pamoja. Sasa shida iko wapi? Sasa wana kikundi mnashindwa kunielewa, msinilaumu mimi. Mimi sina shida. Shida kuna baadhi ya watu wanakwamisha maendeleo ya vikundi. Eh? Kwa mfano huyu jamaa huyu naye mfuatilia wa mikopo, huyu afisa mikopo. Nashindwa kumuelewa, sijui ana shuki binafsi. Vigezo na masharti yote tumezingatia kuhusiana na masuala ya mikopo. Hasa nikifuatilia mkopo ananiambia njoo kesho, njoo kesho, njoo kesho, njoo kesho. Mwezi mzima sasa umepita, nafuatilia nafuatilia mpaka soli ya viatu vyangu vinatoa cheche za moto. Sasa huo mkopo au kopo? Matokeo yake sasa wana kikundi wanaanza kunilaumu mimi kwamba oh, siwajibiki, wakati ninawajibika vya kutosha. Lakini huyu afisa ananikwamisha. Na wewe nakwambia wewe afisa wewe unavyonisumbua, kumbuka kwamba cheo ni dhamana, cheo ni dhamana. Kuna leo na kesho. Sasa kunizungusha zungusha huko, kwanza wewe unazungusha zungusha kwa misingi gani? Wewe nani mpaka unizungushe zungushe? Eh? Sasa nakwambia sikuachii, tutaenda sambamba. Najua ni shida, lakini nitakula na wewe sahani moja mpaka kieleweke.
Asante sana Bwana Ishi. Msikilizaji, si nilikwambia Bwana Ishi kaja kivingine, unamsikia eh? Safari hii tofauti, sio ile ushauri ushauri, anakupa makavu live ndani ya Fema Radio Show. Twende tukakutana na ripota wangu wa pili ambaye ni Sofia Mkaala, na yeye basi amemuoji jembe jembeni wetu wa leo kuhusiana na kile ambacho tunakizungumza. Nataka kusikia sana mtaalam leo atazungumza nini kuhusiana na mtazamo wa vijana kwenye kilimo, lakini pia kuna kitu chochote atazungumza kuhusiana na jinsi gani vijana wanaweza kujiunga kwenye vikundi na kufaidika kutokana na kuwa kwenye vikundi. Sofia, karibu.
Unasikiliza Fema Radio Show. Jembe Jembeni.
Asante sana kutoka studio. Leo nipo katika ofisi za ACT nikihojiana na mmoja wa wataalamu wa kilimo. Sijui mwenzangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Cleophas Rwechungura. Ninafanya kazi hapa ACT, Agricultural Council of Tanzania, au Baraza la Kilimo na Mifugo Tanzania, ambalo ni shirika linalounganisha wadau wote katika sekta binafsi ya kilimo Tanzania. Kazi yetu kubwa ni ushawishi na utetezi wa masuala yanayowasibu wahusika wote katika sekta ya kilimo. Mimi niko kwenye kitengo cha habari na mawasiliano.
Vijana kujiunga kwenye vikundi itawasaidiaje katika masuala ya kilimo?
Tukigusia swala la kufanya kazi kwenye vikundi, ijulikane wazi kwamba mtu mmoja mmoja akifanya kazi, uwezo wake wa kufanya kazi unakuwa finyu. Unakuwa finyu kwa maana kadhaa. Mosi, mtaji wake unakuwa ni mdogo, na nyenzo anazotumia mara nyingi sana zitakuwa ni haba. Lakini akijiunga na wenzake, mathalani wakawa kama watu 20, 25 au 30, wanakuwa na nguvu na uwezo zaidi wa mara 30 kuliko mtu mmoja mmoja.
Jembe jembeni.
Nani anaweza kuwafahamisha vijana kujiunga kwenye vikundi?
Uhamasishaji wa vijana unaweza kufanywa kwa njia tofauti tofauti. Njia mojawapo ni kwamba vijana wenyewe wakitambua kwamba kuna udhaifu kwa kuwa mtu mmoja mmoja, wanaweza wakachukua jukumu wao wenyewe wakaamua kujiunga pamoja. Hiyo ni njia mojawapo. Lakini kwa kawaida vijana wanahitaji msukumo, wanahitaji mwongozo, wanahitaji maelekezo. Kwa maana hiyo, jumuiya wawe ni wa viongozi wa siasa, viongozi wa upande wa utaalamu au viongozi wa dini, wanaweza kuhamasisha vijana wajiunge pamoja kwa faida yao wenyewe.
Jembe jembeni.
Unadhani ni kitu gani kinawafanya vijana kutojihusisha na kilimo?
Kuna sababu nyingi. Sababu ya kwanza ni kwamba tangu utotoni kilimo kinachukuliwa kwenye jamii kwamba ni kazi ya suruba, kazi ambayo hailipi, kazi ambayo ni ya nyuma kabisa ukilinganisha na kazi zingine zote. Tuseme kwa mfano, kwa upande wangu au kwa watu wengi wa Tanzania, mathalan unapokuwa shuleni ukafanya kosa, mara nyingi walimu au wakuu wa shule au mwalimu kiongozi anakupa adhabu, na adhabu ambayo ni ya kawaida zaidi ni kukupa jembe kwenda kupalilia, kwenda kulima. Kwa hiyo unachukia ile kazi tangu awali, tangu huko nyuma, kwamba kumbe kazi ya kilimo ni adhabu. Hiyo ni moja ya sababu zinazofanya kilimo vijana wasikipende. Sababu ya pili ni mazingira. Mazingira ya kufanya kazi ya kilimo sio rafiki, ni mazingira magumu ukilinganisha na kazi zingine.
Jembe jembeni.
Ili vikundi hivi viwe endelevu, nani anaweza kuwasimamia?
Ile kazi wanayofanya iwe inalipa, kwa maana kwamba jasho lao ambalo wamelitoa lilipe, mazao ya kuwe kwa tija, alafu wapate soko na wauze kwa faida.
Vijana ambao wapo kwenye vikundi unawashauri nini?
Vijana ambao tayari wako kwenye vikundi, kwanza kabisa na washauri wasikate tamaa, wakubali hali halisi kwamba kazi ambayo ina uhakika wa maisha, ambayo haina mambo ya umnyanyaso ni kilimo. Wakubali kwamba kwa kawaida mwanzo kwa shughuli zote ni mgumu, na ukiwa mvumilivu, mstahimilivu, kwa vyote vile utafanikiwa. Na wakishafanikiwa, wajaribu kushawishi vijana wenzao na wenyewe wajiunge na vikundi, kipanuke zaidi, vikundi vipanuke zaidi, viwe na tija zaidi, viweze kupata faida kubwa zaidi.
Huyo alikuwa mtaalamu wa masuala ya kilimo na vijana. Nikiripoti kutoka ofisi za ACT, mimi ni Sofia Mkaara wa Kigamboni Community Center. Kwako studio.
Jembe jembeni. Fema Club na Fema Radio Show.
Shukran sana Sofia kwa kazi nzuri kabisa ya kumhoji jembe jembeni wetu wa leo ndani ya Fema Radio Show. Msikilizaji wa Fema Radio Show, mdogo mdogo, unajua anakuja nani hapo? Diamond. Karibu sana. Alafu nitakuletea Sema na Fema hapa hapa ndani ya Fema Radio Show.
Nimetembea tembea bara na visiwani, ila nikajionea wewe ndo my number one. Natamani nikupe la sina, nimejaliwa upendo heshima, Maneno ya matamu sikuibe mama, sunajua binadamu wabaya sana, wana wivu wao ao, wachonganishi hao wana wivu wao wachonganishi hao usije niacha kunyonge na chechemea au tamu finyango na tonge kanielemea, usije niacha kunyonge na chechemea au tamu finyango na tonge ukala kwangu
Unasikiliza Fema Radio Show.
asije kitorondo akanikata na uondo kitorondo kitorondo ikinasa mpaka uondo oh kitorondo akanikata na uondo ikawa nyumba shetani.
Fema Radio Show.
Akidogo nkileta mamiti usinune, nikumbatie unikisi nijivune, kesho nzidishe ufanisi njitume, tujenge hadi nyumba Parisi wanune, vimichezo michezo saruni shunga kipanga, wasije kufunza vya uni ukawa unadanga. Kanza safari chana jua kali siku wa ulali aya oh, kanza safari jana jua kali siku wa ulali aya wana wivu wao ao, wachonganishi hao wana wivu wao wachonganishi hao oh, kanza safari jana jua kali siku wa ulali aya
Fema Radio Show.
asije kitorondo akanikata na uondo kitorondo kitorondo ikinasa mpaka uondo oh kitorondo akanikata na uondo ikawa nyumba shetani.
Fema.
Vipi tena? Hai tena kuna mtu kaibiwa? Shamba. Asante Thomas. Usijali mama, we wacha waonge usiku na mchana mpaka wanyonge, natakupenda sana, mahaba ni nyonge, sijali lawama, acha wanizonge. Oh, kachiri kachiri kachiri, we ngao yangu, weza kutamani ilinde roho yangu, wasije wafurani wakaiba tamu yangu.
Fema Radio Show.
Kaingia, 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 kaingia,
Unasikiliza Fema Radio Show.
Sema na Fema.
Ni muda wa kusema na Fema, kipengele ambacho kinakupa msikilizaji nafasi ya kusema na Fema Radio Show. Unasema na sisi, alafu sisi pia tunakupa nafasi ya kusikika kwa vijana wenzako Tanzania nzima. Kama utakumbuka wiki iliyopita tulikuwa tunazungumza masuala ya uongozi na nikawa nimeuliza swali kuhusiana na kuna umuhimu gani wa vijana kushiriki kwa kupiga kura kwenye uchaguzi wa viongozi. Na nina message nyingi sana, ningependa pia kuzisoma, lakini pia baadaye tutamfahamu mshindi wa wiki, lakini pia wewe msikilizaji utapata kusikia swali la wiki hii na wewe unaweza kuwa mshindi kwa wiki ijayo. Naomba nianze na huyu hapa, anasema anaitwa Halfan Shabani wa Mwasawia, Singida. Ni muhimu sana kwa mtu kushiriki kupiga kura ili kuepusha upingaji wa matokeo na kuchagua kiongozi unayempenda mwenyewe. Ya, huyo ni Halfan Shabani, asante sana kwa message nzuri kabisa. Huyu mwingine anasema umuhimu wa vijana kupiga kura, kwanza ni haki ya kila kijana ya kisheria, ambapo kila kijana mwenye umri wa miaka 18 na kuendelea. Lakini pili, inaonyesha ukomavu wa kidemokrasia kwa kijana kuchagua kiongozi bora atakayetatua matatizo yake kama vile ajira, kupata mitaji kwa ajili ya kufanya biashara, kuandaliwa sera nzuri kujiajiri na mazingira salama na amani ya kufanya shughuli mbalimbali za uzalishaji Mali. Huyu ni Milanstone A. Nkau kutoka Shelui, Singida. Asante sana kwa meseji nzuri kabisa. Huyu mwingine hapa anasema vijana inabidi tujitokeze kwenye kupiga kura ili kupata viongozi tunaowapenda. Sasa basi tujitokeze kwa bidii kupiga kura ili tupate viongozi watakaotimiza mahitaji ya vijana na sio kubaki pembeni na kuanza kulaumu. Ni mimi Eliab Mliuka wa Dodoma. Asante sana Eliab kwa message nzuri kabisa. Message nyingine anasema naitwa Masatu Bundara kutoka Musoma. Umuhimu uliopo kwa vijana kushiriki katika upigaji kura, kwanza ni kumpata kiongozi bora na si bora kiongozi. Pia ni kutaka kubadilisha hali ya uchumi nchini na kuwepo kwa ajira kwa vijana, huku amani na upendo kuitawala ndani ya jamii kutokana na uongozi bora. Na mimi naona hizi ni message nzuri kabisa, lakini kutokana na muda wetu basi inabidi nimsome mshindi wetu wa leo ndani ya Fema Radio Show, naye si mwingine bali ni Shamim Hassani kutoka Dar es Salaam. Shamim Hassani, hongera sana. Na Shamim alijibu swali letu kwa kusema umuhimu wa vijana kupiga kura inasaidia kumpata kiongozi bora na wampendaye kwa sababu wao wana uwezo mkubwa wa kufikiri. Na sisi tukaona basi ni message nzuri kabisa, na Shamim akabahatika kuwa mshindi wetu wa leo ndani ya Fema Radio Show. Lakini wewe pia msikilizaji unaweza ukawa mshindi kwa wiki ijayo, na ni rahisi sana, unajibu swali letu la wiki, na swali letu la wiki hii basi linauliza kujiunga kwa vijana kwenye vikundi kutawasaidiaje katika kilimo? Kujiunga kwa vijana kwenye vikundi kutawasaidiaje katika kilimo? Na kujibu swali letu, andika neno radio, acha nafasi, jibu swali letu kisha tuma kwenda kwenye namba 0753 003 001. Usisahau kuandika jina lako na sehemu unayotoka. Ndani ya Sema na Fema, unasema na Fema, lakini pia unakuwa kwenye nafasi ya kujishindia zawadi kibao, au vipi?
Unasikiliza Fema Radio Show.
Yes, baada ya kusema na Fema, msikilizaji wa Fema Radio Show, muda huu hapa ni wa mishe mishe za shamba. Yes, time yako unapata nafasi ya kusikia vituko, lakini pia mikasa ambayo wakulima mbalimbali vijana wanakutana nayo katika shughuli za kilimo. Na leo basi ndani ya mishe mishe za shamba tunakutana na kijana mwenzetu Mtwanga John. Yeye bwana alikutana na masaibu. Sinajua tena tunazungumza masuala ya vikundi, lakini saa nyingine huwa hayaendi vizuri, na kuna wakati mwingine kwa wengine inakuwa bahati mbaya, wanaungana lakini inatokea vile ambavyo haikupangwa. Kwa hiyo na yeye alikutana na hilo yaliyotokea, nisimalizie, tumsikilize mwenyewe Mtwanga John.
Mishemishe za shamba.
Mi naitwa Mtangwa John, naishi Kigamboni Kisiwani. Mi ni mkulima wa mazao aina mbalimbali yakiwemo mboga mboga. Mimi katika kilimo changu nilipata majanga, mojawapo likiwepo la kuchukua mkopo wa benki wa vikundi. Katika mkopo huo nilipata hasara kubwa, hasa katika kilimo changu kikashindwa kuendelea, kwa sababu katika mkopo wetu upo watu watano, wa watu watano wawili wetu katika hao watu mkopo waliweza kutoweka wakakimbia na zile pesa za mkopo. Sasa basi, katika kilimo changu ambacho nilitakiwa nikiwezeshe ikabidi ishindikane, akili yote na mawazo yote ikawa tena kwenda kurejesha mkopo. Nilipata tabu sana, niliumba sana, nikashindwa hata kuwezesha kilimo changu kuboresha kwa sababu ya majanga ambalo nililopata la kukimbiwa na wenzangu wawili ambao tuliochukua nao mkopo. Niliumba sana kwa muda mrefu mpaka nikaja kulisolve hili swala la mkopo. Labda kikubwa tu ambacho nilichokuwa na wasii ambao wanaochukua mikopo kwa vikundi wawe waaminifu, waangalifu sana, kwa sababu vikundi huwa watu sisi tunatofautiana. Mwingine anaingia kwenye kikundi anakuwa na wazo tofauti, kuna mwingine anaingia kwenye kikundi kwa ajili ya kuboresha maisha yake.
Mishemishe za shamba. Unasikiliza Fema Radio Show.
E bwana hivyo ndo tulivyofungua msimu wa 6 wa Fema Radio Show. Tumekuwa na dakika 30 nzuri kabisa za kuzungumza masuala mbalimbali yanayohusiana na vijana na kilimo. Kwa nini vijana na kilimo? Tumezungumza kuhusiana na mtazamo, lakini pia tumemsikiliza Jipange wetu wa leo pamoja na Jembe, na kidogo tukachombeza kuhusiana na sera na uelewa wa vijana kuhusiana na jinsi ambavyo wanatakiwa kuhamasika kujiunga kwenye vikundi. Ambacho nimepata naweza nikasema ni masuala makuu matatu. La kwanza, suluhu ya tatizo la ajira kwa vijana nchini Tanzania ni kilimo. Kwa hiyo kuna umuhimu kabisa kwa sisi vijana kuona kilimo kama ajira na kujikita. Lakini pia Tuunganishe nguvu na kuunda vikundi ili tuweze kuzikamata fursa mbalimbali katika kilimo. Na la mwisho kabisa, sisi kama vijana, umefika wakati sasa tubadili mtazamo wetu na kujiunga kwenye kilimo kama biashara. Ya Fema Radio Show imeletwa kwako na Best Dialogue, ACT pamoja na ANSAF, bila kusahau Femina, lakini pia Rebecca Gyumi nikiwa hapa ndani ya studio kama kijana mwenzako, tukilisongesha gurudumu hili pamoja mpaka wiki ijayo. Usikose, kwa sababu mada ndo inaanza. Tunazungumzia masuala ya vijana na vikundi. Usikose, lakini kwa leo naweza nikasema kwa heri, tukutane tena wiki ijayo.